Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni ya ndugu yetu Steven Seagal. Episode zetu tumemaliza kwa usalama alhamdulillah. Kwa hiyo tunakwenda kutaka kumjua kiundani amepata faida gani, amepata hasara gani katika kutafuta maisha mpaka leo hii kupitia kwenye sehemu alizozipita yeye Steven Seagal kama Steven Seagal. Kwa hiyo sisi tunafundisha jamii ili ielewe, hata kama inataka kusafiri kwenda nchi za nje au kutaka kwenda kusafiri, ili wao waende kihalali, sio waende kiharamu kwa njia za panya. Kwa hiyo tupo hapa kufundisha jamii ya Kitanzania, tupo hapa kufundisha jamii ya dunia nzima ambayo wanaopitia misukosuko kama Steven Seagal, ambao wanapita maisha magumu kama Steven Seagal. Kwa hiyo tunafundisha jamii kwamba jama, msipite njia alizopita ndugu yetu. Yeye amepita, Mwenyezi Mungu amemnusuru, amemponyesha, amepona. Je, wewe na mimi itakuwaje? Kwa hiyo tupo hapa kufundisha swala hilo la kijamii. Steven Seagal, hebu tupe habari ambayo tuwafundishwa Tanzania, kwa sababu tushamaliza kipindi chako, bado tutakwenda kipindi kingine cha Tanzania ambayo akiishi ndani ya Tanzania tutakuja kuact hiyo nyingine ambayo atatuhadisia maisha ya Tanzania yalikuwaje. Tuendelee Steve.
Kweli kutokana na mambo hayo, ukweli nilikuwa napenda sana vijana hata wasichana, maana sio nisiseme vijana peke yake, kuna hadi wasichana vile vile tunakutana nao tukiwa kule sehemu za South Africa. Kuna watu wazima wenye umri mkubwa ambao unaweza ukamuona kama ni babako, lakini naye yupo kule South Africa. Yaani hakuna umri, ila kikubwa ni kuelimisha jamii. Jamii hivi sasa ukweli lazima tuangalie fursa zilizokuwepo ndani ya nchi. Hata kama wewe unaangalia kwamba hakuna ajira, lakini angalia mbona kuna watu ambao wanaishi hapa nchini bila kwenda nchi za watu. Okay, hatukatazi watu wasiende nchi za watu, watu wanaweza wakaenda, lakini kwa kufata zile sheria na taratibu ambazo zimepangwa ili kusudi yasije yakakukuta kama yalionikuta mimi. Kwanza mimi mwenyewe yani napenda sana kusema kwamba niliyowapitia mimi ukweli nayajua mimi, lakini ni mazito, na mpaka leo naamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyenisimamia mpaka hivi sasa naongea hapa nikiwa hai. Pili, vile vile napenda kuelimisha jamii kwamba wale watu wanaofikiria kuondoka nchini, okay, mimi nilikuwa nawaomba mkiondoka nendeni kihalali, lakini msiende kinyume na uhalali wa pasipoti zenu, au kama mimi nilivyosafiri kwamba niliondoka sina pasipoti. Maisha yale ni hatari sana. Maisha yale unapitia changamoto ambazo hujawahi kuzipitia tokea uzaliwe. Kwanza, kuna wanyama wakali porini. Pili, kuna vile vile binadamu ambao wewe wakikuona hujui lugha yao wanakuhisi wewe sio mtu mzuri, mtu mbaya. Kama mimi zile sehemu ambazo nilivyoitwa nyama chuya. Pale niliitwa nyama chuya kutokana na sababu ni kwamba kwanza kitu kimoja, ndiyo niliingia sehemu ambayo ilikuwa ni mistake, lakini kwa binadamu wa kawaida hauwezi ukamwitia mwenzio nyama chuya. Kwa mfano ile mistake kama nilivyohadisia kwenye episode kwamba nilifika katika kile kijiji ambako tulimkuta kijana mmoja, lakini pale nilipoingia kwenye msala kwenda kujisaidia nilikuwa sijapiga hodi. Kwa maana hiyo nilimkuta mtu akiwa anajisaidia mle chooni, ambaye kwenye episode zetu nilihadisia ni mtu wa aina gani, na nilipoingia chooni yeye ndo akaanza mimi kuniitia nyama chuya. Na wakati huo mimi nilivyomuona tu niligeuka kwa kumheshimu, kwa maana mimi nilikuwa 19 years old, nilikuwa na miaka 19. Lakini okay, tuache habari hizo, ngoja turudi kwenye kuelimisha jamii. Jamii, na kuombeni na kuombeni vijana, wazee, watoto, wazo la kusafiri kuondoka nchini bila kibali mngeliondoa katika akili zenu, kwa sababu ni hatari. Mimi nilipokuwa nasafiri naelekea kule South Africa, na maanisha ugaibuni, ukweli ni kuwa sijui kwamba nitapitia yale. Nilikuwa najua kwamba nchi nyingine nao kuna binadamu wana roho nzuri kama nchi yetu. Unajua nchi yetu alhamdulillah, mimi naweza nikaenda kwa Babu Sefu nikamwambia Babu Sefu nina njaa, hata kama anijui atamuogopa Mungu, atanisaidia hata chakula, atanisaidia chochote kutokana na atakavyoguswa yeye. Kwa maana hiyo Tanzania kidogo alhamdulillah, lakini kwa nchi za wenzetu nenda kwa mtu yote kamuombe chakula uone kama atakupa. Mimi kwa maana hiyo nimepitia changamoto ambazo kila nikizikumbuka kwa kweli mtu hawezi hivi sasa akaja akanifuata akaniambia tusafiri tena twende South Africa. Hiyo mimi nitakataa. Ila Kama itatokea ofa ya kwenda kama tours kutembea, hapo naweza nikaenda, lakini sio kusafiri kama nilivyosafiri na mwenzangu Joseph. Hapana, sitofanya hivyo. Kuna changamoto nyingi sana. Unajua, kwanza tulivyoingia, kwanza sehemu yenyewe, kwanza tulivyosafiri, tulifika Mtwara pale. Tumefika Mtwara tukavuka na kile cha kutweka ambacho kulikuwa na hatari kubwa sana. Kuna mamba pale kwenye mto. Mamba wao wanaangalia kama ile cha kutweka ambacho mtumbwi unaita. Ukifanya ukibiduka tu mamba wanakuja na kushambulia. Hauoni kwamba ni hatari hiyo? Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu jamii, na kuhamasisheni kwa njia nilopitia mimi, ni hatari mtu kusafiri kwenda South Africa pasipokuwa na kujipanga, pasipokuwa na kibali maalum. Kwa maana taifa linatutegemea sisi vijana. Sisi ni vijana ambao ni nguvu kazi. Tunaweza tukafanya kazi tukaliongezea kipato taifa, tunaweza tukafanya kazi jamii ikafaidika kutokana na sisi jinsi tutakavyofanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nawahusia vijana wenzangu, maisha, mkitaka maisha, jaribuni kujituma katika kufanya kazi zile ndogo ndogo, kwa sababu mifano tunaiona kila siku. Ukienda sehemu mbalimbali kwa jiji la Dar es Salaam, hata mikoa mingine nje ya jiji la Dar es Salaam, unakuta watu wengi wanajishughulisha na biashara, tena biashara ambazo sio kubwa, zinaweza zikawa ndogo, lakini ule udogo wake kutokana na yule mfanyabiashara ana maintain kwamba afanyeje ili biashara yake ili ikue. Na kweli kwa sababu Mungu yupo, Mungu huwa hamtupi mtafutaji kwa riziki za kihalali. Mungu huwa anampa mitihani, lakini baadaye Mungu huwa anafanya yale ambayo we binadamu unavyotaka. Kwa hiyo tujitahidi binadamu wenzangu, tujitahidi katika kufocus katika mambo ambayo yako sahihi. Lakini kwa upande huo huo nilikuwa natoa ushauri kwamba vijana wa sasa hivi wengi na wao wanapenda kufanya kama alivyofanya Steven Seagal. Hivi leo mimi ninavyoongea Steven Seagal niko mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini wakati huo huo kuna babu nilikutana naye juzi, alivyonielezea ile misitu nilopita mimi, alisema wewe ni mtu wa ajabu. Kwanza mimi siamini kabisa. Unajua ile misitu uliokuwa unapita Steven Seagal, mimi hapa wakati huo mimi nasafiri, ile misitu nilikaa miezi 6 naogopa kuipita. Nilifanya kazi za kila aina ili mradi tu nipate hela ya kutosha ya kupanda gari ili nivuke katika ile misitu pasipokuwa natembea. Sasa wewe Steven Seagal unaniambia ulitembea kwa miguu ile misitu alafu ulifika salama. Kwa kweli yule babu alivyokuwa ananiongelea hiyo story, wakati huo damu yangu nayo ilikuwa inasisimka. Nilikuwa nawaza, je, mimi nimemlipa nini Mungu? Je, Mungu mimi nimemfanyia kitu gani kikubwa ambacho kweli amenipitisha hadi katika mitihani ile? Lakini kikubwa zaidi nilikuwa napenda kuelimisha jamii, msiende katika staili ambayo nilioenda mimi Steven Seagal, kwa sababu ni staili hatari sana. Kusafiri hatukatazi. Kusafiri unaweza ukasafiri, ila isipokuwa safiri kihalali. Be sure that unaenda nchi za nje ukiwa na pocket money ambayo imekamilika, na vile vile uwe na address maalumu ambapo unapofikia kwamba wewe utakapofika utapokelewa. Kutokana naongea hivyo kutokana na sisi kwamba hatujakuwa na address maalum, alafu vile vile hatujakuwa na pocket money, madhara yake tulijikuta kwamba tuko chini ya jeshi la wananchi wa Mozambiki wakiwa na bunduki nzito za kivita, lakini walikuwa wananilinda mimi na mwenzangu Joseph, ambapo ni vijana wadogo wa miaka 19 kwa kipindi kile ambacho nilichokuwa nasafiri. Sasa wewe kijana ambaye una ndoto za kwenda ugaibuni, usiende ugaibuni kwa kufikiria akili yako inakutuma uende ugaibuni, kwa sababu itakukosti. Familia itakuwa haifahamu wapi ulipokwenda, na vile vile kule utapokwenda wewe hautowa contract ndugu zako na kuwaelewesha kwamba matatizo gani yamekukuta, na hata ukipata nafasi hiyo ya kujielezea itakuwa ni bahati.
Labda Steven Seagal, labda toka ulivyokwenda huko ughaibuni, hebu waelezee wa ndugu zetu wa Tanzania na wa Kenya na nchi mbalimbali, ulipata faida gani au ulipata hasara gani katika kutembea kwako kote? Ulipata faida gani au ulipata hasara gani mpaka leo hii?
Okay, sawa, nashukuru. Kwa kweli, kwa upande wa faida naweza nikasema kwa upande wa faida vinaweza vikawa vitu viwili tu ambavyo sioni kama ni faida kubwa, ila Nashukuru kwamba pamoja na kuwa nimeelezea kwamba raia wa nchi jirani ambao namaanisha Mozambiki, wale raia kusema kweli nikikumbuka hakuna mtu ambaye naweza nikasema alikuwa mtu ambaye kweli alinisaidia kama yule mama nilomtaja ambaye alitupakia kwenye gari yake. Kwa yule huwa namkumbuka, nilipata faida ya kufahamiana naye mama yule. Pili, faida niliyoipata kujifunza lugha ya Kiingereza, kwa sababu nilipotoka hapa Tanzania ukweli lugha ya Kiingereza nilikuwa siitambui, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah kidogo naweza nikajielezea tofauti na mwanzo. Kwa hiyo kwanza yule mama kumfahamu, pili lugha ya Kiingereza. Lakini kinyume cha hapo ni hasara juu ya hasara, kwa sababu juu hasara juu ya hasara, maisha nilopitia yalikuwa ambayo ni magumu sana. Nimepitia shida kubwa sana na nimepata hasara kwa sababu tazama, nimeondoka nikiwa na miaka 19, yani ni young man, yani damu bado ya moto. Miaka 19 kwa mfano, ningekuwa mtu ninayejishughulisha kwa nikiangalia miaka 9 inakuwa mingapi?
Inaweza kawa kama miaka 26 hivi.
Kwa hiyo miaka 26 yote mimi nime struggling, lakini faida yake sikuiona kwa sababu angalia end of the day, baada ya kurudi mara ya mwisho kutoka ugaibuni, ukweli nimerudi nikiwa sina hata ile randi 100 au hata shilingi 10,000 au hata $1 sikuwa nayo. Kwa hiyo maisha yalinipelekea kuwa ya uendelevu na ugumu. Kutokana na ugumu ambao nilikuwa naupitia, ni ugumu ambao yani ulikuwa sio ugumu ambao binadamu inastahili awe.
Endelea.
Kwanza vile vile hasara nilizozipata baada ya kurudi Tanzania, ule mfumo kwamba mwanzo nilikuwa naishi na wazazi, nimekuta wazazi hawapo. Hata ile kile kijumba ambacho tulikuwa tunakitegemea kwamba ndo tulikuwa tunaishi, ambapo labda mimi ningekosa kwenda ugaibuni, labda ningekuwa kichwa ambacho ningeisimamia familia yangu, ile nyumba wasifikirie mawazo ya kuuza na kuwapa mchango kwamba jamani, hii nyumba labda tuchange tununue mifuko ya simenti ili nyumba tuijenge, labda ningekuwa mmoja wapo, lakini kutokana niliondoka. Kwa hiyo yani hakukuwa na mtu wa kutoa wazo hilo, na matokeo yake nikawa najikuta kwamba ni mtu ambaye nahangaika. Kwa hiyo ni kutokana na swali lako Babu Seif ulioniuliza kwamba tokea uliposafiri miaka hiyo 26 umepata faida gani na umepata hasara gani? Ukweli hasara niliyoipata ni kubwa sana. Kwanza hasara namba moja, niliondoka hapa nchini Tanzania nikiwa kijana ambaye sitegemei mavutaji aina yoyote. Na waamini na maanisha nilikuwa sivuti sigara, nilikuwa sivuti kitu cha aina chochote. Vile vile nilikuwa kwamba ni mtu ambaye no drinking beer, nilikuwa si drink beer. Lakini vile vile kitu kingine, nilikuwa mtu ambaye situmii madawa ya kulevya. Lakini hasara nilizipata nyingi kuliko faida. Faida kama nilivyoelezea ni ndogo sana, lakini hasara ni nyingi. Hasara ni nyingi kwanza kutokana na mimi mwenyewe hadi narudi dakika za mwisho kutoka South Africa, nilikuwa tayari ni mtumiaji wa madawa ya kulevya wa miaka mingi. Na hili linawatokea vijana wengi wanapokuwa wanatoka Tanzania. Ukweli hauwezi ukaamini kama huyu kijana ataenda kuvuta madawa ya kulevya akiwa South Africa. Lakini ukishaingia South Africa tayari umefanikiwa. Pamoja na kwa huku Tanzania ulikuwa hujawahi kutumia madawa ya kulevya. Unajua ukifika South Africa kuna makundi makubwa, magrupu ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaingia bila kutarajia. Watu wana akili nyingi tofauti na huku tulivyo sisi. Huku vijana wengi ndio wanatumia madawa, lakini wengi wanaelewa kwamba madawa ni athari zake kubwa. Na kwa South Africa sasa kuna vitu ambavyo vinakushawishi wewe lazima ukavute madawa. Hata wale wasiovuta, na mshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu aendelee kuwalinda. Lakini athari kubwa niliyoipata South Africa mimi ni kuanza kutumia madawa ya kulevya. Unajua hili nikilifikiria linaniumiza sana moyoni. Najifikiria kwamba je, nisingekuwa mvutaji wa madawa ya kulevya, labda okay, Mwenyezi Mungu pamoja na kuwa nilipata tabu kupita kule ambapo nawahusia vijana msiende mkajaribu kama Steven Seagal, lakini nilikuwa najiuliza endapo ningekosa kutumia madawa ya kulevya hii leo ningekuwepo wapi? Lakini kwa nini madawa ya kulevya sijavuta nikiwa Tanzania?
Pamoja na kuwa mtu anaweza akajiuliza mbona Tanzania kuna watu ambao wameanza kuvuta madawa kulevya, lakini kila mtu na lifestyle yake. Lakini kwa mimi Steven Seagal, ukweli hapa Tanzania sijawahi hata siku moja kipindi hicho kabla sijasafiri kufikiria au kuwaza kwamba nikavute madawa kulevya. Kwanza nilikuwa naangalia maisha ya wazazi wangu, hususani mama mzazi. Ilikuwa sio rahisi kwamba mimi niingie kwenye balaa la madawa kulevya, na wakati huo huo tulikuwa tunaishi familia ambayo yani ilikuwa yani na matatizo makubwa sana kiuchumi. Kwa hiyo kwanza kilichonipelekea mimi kwenda South Africa by force, vile vile moja wapo ni uchumi. Uchumi ulikuwa umeyumba kwa upande wa familia, mama alikuwa ni mgonjwa anaumwa, yani hicho kimeniforce mimi nianze kusafiri kwenda South Africa.
Kwa hiyo hebu tuwashauri yani kwa jinsi ya kuingia kwenye madawa kulevya, au huko nyuma washajua tayari, tuangalie je, athari iliyopata kwenye madawa kulevya, unawashauri nini watazamaji na wengine ambao vijana ambao wanachipukia sasa hivi, unawashauri nini kuhusu madawa kulevya na kuingia kwenye madawa kulevya? Yaani tuzungumze mada hiyo ya madawa kulevya ili watu waelewe Kiswahili, madawa kulevya yanaharibu vipi mfumo wa maisha wa binadamu mpaka na kufikia mtu unakuwa unakosa thamani yako hata kwa binadamu wenzako.
Ya madawa kulevya yana athari kubwa sana. Kwanza madawa kulevya yana athari namba moja. Athari namba moja ni kwamba unavyoyatumia akili yako haiwezi ikafanya kazi vizuri kama mwanadamu ambaye asiyetumia madawa kulevya. Na madawa kulevya huwa yana athiri ubongo. Kwa hiyo yakisha athiri ubongo, ina maana wewe ule mfumo wa kibinadamu wa kufikiria kwamba hili jambo baya na nisilifanye, ule mfumo ule utakuwa hauna. Ina maana wewe jambo baya utakuwa unaliona zuri, na wakati huo huo wewe jambo baya unaliona zuri, ina maana kuna kitu ambacho ni kibaya kitakuja baada ya hapo. Vile vile pili, madawa kulevya yanaharibu hata ustawi wa mwili, mwili wako unakopo ni dhoofi, unadhoofika. Alafu vile vile hata kwa jamii, jamii ni lazima inakutenga unapokuwa mtumiaji wa dawa kulevya, na sio kitu kizuri jamii kutenge. Angalia hivi sasa mimi kwa sababu nina miaka 6 nipo na Babu Sefu, nipo naye karibu hapa, amenitembelea nikiwa chumbani kwangu. Huyu mwamba kama ningekuwa natumia madawa kulevya nafikiri asingefika kwenye chumba changu, lakini ndo nakupeleka kwenye pointi kwamba madawa ya kulevya ni mabaya sana. Vile vile tazama ule umri, miaka ambayo nimeitumia ni mingi sana. Nimeitumia kwa sababu gani? Kwa sababu ya madawa kulevya. Maisha yangu yalikuwa kwamba mimi nilikuwa sio muoga, lakini nikisema ule ukweli ni Mungu ambaye alikuwa ameweka mkono wake kwenye maisha yangu, kwa sababu bila Mungu hivi sasa mimi nisingekuwa hai. Lakini kinyume cha hapo, madawa kulevya yanaweza kusababishia ukawa unaenda jela kila siku, kwa sababu unapopata kipato kidogo unakiona hakitoshi, tofauti na mtu ambaye hatumii madawa kulevya.
Madawa kulevya.
Mtu asiyetumia madawa kulevya kama hivi sasa mimi sasa hivi nikipata 2000 na ibalance, 2000 ya Kitanzania na ibalance, kwamba hii natumia nauli, na hata kama sijakunywa chai naweza nikamfuata ndugu yangu, bwana sijakunywa chai, hawezi akaninyima chai, atanipa. Lakini mvutaji wa madawa kulevya ukishampa 2000 huwa yeye afikirii kuhusu mambo ya vyakula, yeye huwa anafikiria mambo ya kwenda kuvuta. Kwa hiyo madawa kulevya yana athari kubwa sana. Vile vile jamii inakutenga. Kumbuka kwamba jamii ikishafahamu wewe ni mvutaji wa madawa kulevya, hakuna mtu ambaye asiyotumia madawa kulevya akawa rafiki yako na akakupa ushauri. Hapana. Ila watatokea wale watu ambao watakuwa wanakwambia tu acha acha, lakini wewe utakuwa huwezi kuacha kutokana na madawa wewe yana kudriving force. Yaani na kudriving force ina maana wewe unafanya vitu ambavyo kwa jamii inakuwa sio sahihi, jamii inakuwa inakuchukia. Kwa mfano ukiangalia watumiaji wa madawa kulevya uwaga wanatembea wanaongea peke yao. Sasa hebu jiulize, kwa nini mtu anatembea peke yake na wakati huo huo anapita kwenye jamii, lakini anakuwa hana heshima ile kwamba yeye ni binadamu? Kwanza anakuwa hayuko bize hata kuwasalimia watu, hayuko bize hata kuwaisaidia jamii. Hata ukiangalia mahudhurio, labda unajua katika area zetu unaweza kukuta inatokea misiba vile vile. Mvutaji wa madawa kulevya kuhudhuria kwenye msiba ni kitu ambacho sio rahisi kwake yeye.
Kwa hiyo madawa kulevya athari yake nyingine inakutoa mbali na jamii, kitu ambacho jamii ndio inaweza ikakuletea wewe maendeleo kwa kukupa ushauri.
Labda kitu chengine Steven Seagal, tunaona sasa hivi nchi zingine za wenzetu kama vile South Africa hawana huduma kama hii ya methadone.
Yeah. Mm. Yeah.
Hawana huduma ya methadone.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Unalizungumzaje kwa serikali yetu ya Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka hiki kitengo na kukiboresha zaidi?
Yeah. Mm. Mm.
Unamwambia nini rais wetu au unaambia nini viongozi wetu ili wapate kuboresha vitengo kama hivi vya methadone?
Mm. Mm. Mm.
Yani unawashauri vipi serikali ili waongeze labda vituo au waongeze, wewe kwa sababu unaenda kule kwenye kila siku unakwenda methadone, kwa hiyo unaona changamoto zipi ambazo unazozipitia methadone toka miaka 6 mpaka leo?
Mm. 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 Mm.
Sasa hivi tunakwenda kwenye kumaliza dozi ya methadone.
Mm.
Sasa hivi umebakia ni cc 4.
Yeah. CC 4. Yeah.
Sasa hivi yuko anamaliza cc 4 ya methadone, alikuwa anatumia 190, lakini sasa hivi anapunguza mpaka cc 4.
Yeah.
Kwa hiyo unaishauri vipi serikali na akiwemo mama yetu Samia Suluhu Hassan, je, aboreshe vipi katika huduma za kiafya za watu wa methadone?
Mm. Mm.
Hebu unashauri vipi?
Mm.
Hebu aelezee yani.
Okay, mimi ningependa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, ukweli kwenye upande wa methadoni, ukiangalia hospitali nyingi kweli zinakuwa na waraibu wengi sana kiasi kwamba unakuta foleni kubwa sana. Mraibu yeye ni mraibu, ni mgonjwa, ina maana mgonjwa kama unavyojua, mgonjwa kuna taratibu zake ndio za kufuata sheria ili akapate tiba. Lakini kwa upande wa ushauri wangu mimi katika tiba, kama kwa mfano nikiongelea hospitali yangu ya Mwananyamala, ukweli nilikuwa napenda serikali iboreshe, iondoe ule mfumo wa kuwa katika foleni ndefu ya watu kwenda kunywa dawa. Wakati huo huo katika ile foleni kuna madhara mengi. Ndio uwaga tunaenda tunavaa barakoa, lakini vile vile watu huwa wanajikuta wanapata magonjwa ambukizi kama vile TB kutokana na kukaa karibu kwa watu ambao wamepanga foleni. Unajua mraibu yeye ni mgonjwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iboreshe, pili, hata kama ifikirie jambo la kuondoa zile movement za foleni. Na ni foleni mimi naona kwamba sio hospitali ya Mwananyamala peke yake, inaweza ikawa hospitali zote ambazo zinatoa huduma ya methadoni. Kwa hiyo nilikuwa na shauri serikali iongeze wigo wa vituo hivi vya methadoni, na serikali vile vile iweke vipeperushi vya kuonyesha kwamba hapa tumeweka methadoni ili kupunguza zile movement za watu kuwa wengi. Unajua watu wanakuwa wengi, alafu pale madhara yake watu wanaambukizana magonjwa, vile vile watu pale wanakuwa wanaambukizana tabia ambazo ni tabia hatarishi. Unajua mnapokuwa wengi huwezi ukajua kama nani mzuri na nani mbaya, na vile vile unaweza ukapata ushawishi ambao wewe haukutarajia kuufanya, lakini kutokana na ule wingi wa watu ukakubali mtu ambaye anaweza akaja kukushawishi tufanye hivi. Yeye mawazo yake labda anaona kwamba itakuwa active, lakini maybe ule ushauri utakuwa sio active, yani utasababisha mtu kupata madhara makubwa. Kwa hiyo serikali ya Mama Samia nilikuwa naiomba ishughulikie swala hili, moja, kwa njia ya kuondoa tatizo la foleni; pili, vile vile uboreshaji wa kutoa ajira angalau kwa watu ambao waliotumia methadoni. Kwa mfano kama mimi nimetumia miaka 6 na hivi sasa nikiangalia kwa kweli kiuchumi bado siko vizuri, na sio mimi peke yangu, wengi sana ambao mimi nakutana nao kila siku nikiwa hospitali, kiuchumi wanakuwa wanayumba. Kwa hiyo serikali ingekuwa inafikiria, hata ningetoa mawazo kwamba hata ingekuwa na mashamba makubwa ikachukua wale wana methadoni, kwa sababu kwenye methadoni tunashauriwa kwamba mazoezi nayo ni muhimu ili kupata kuboresha mfumo wa viungo na pamoja na ogani zote za ndani ya mwili wa binadamu kwamba zinaoperate vizuri kutokana na mazoezi. Lakini sasa mazoezi vile vile, hata kama tungetengenezewa shamba kubwa la sisi wana methadoni kwenda kufanya kulima, kujizalishia wenyewe, ina maana Tukiwa chini ya uangalizi wa serikali. Kwa mimi nina imani kwamba hakuna mtu ambaye anapenda anywe mesadoni alafu anaenda kukaa kijiweni labda kupiga stori. Watu wengi mimi naona wangejitokeza kutokana na serikali ingetoa ahadi kwamba mkifanya hivi vizuri na sisi tutafanya hivi vizuri, tutaboresha zaidi. Watu wengi wangeweza kujitokeza, na ukiangalia mesadoni ni watu wapo wengi sana. Kwa mfano kama sisi pale hospitali yetu tunafikia idadi takribani watu 6,000 na tunafikia idadi hiyo.
Tuachie hapo. Mimi labda cha kuongezea zaidi kwamba kwa kuomba serikali yetu sikivu ya Tanzania akiwepo mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunamuomba kwamba aongeze, aboreshe vituo vya kuongeza methadone, na aongeze wigo, na hata kwa vijana kama hawa ambao wanakuwa wako clear katika kumaliza methadone, wapo clear katika kumaliza methadone, wapate kazi kutoka serikalini, wapate NGOs, wapate kila kitu.
Yeah. Yeah.
Adhana inalia hiyo.
Anzana no, inshallah inabidi niende bwana nikaswali magharibi, alafu nikimaliza
Adhana kwanza. Allahu la ilaha illa. Alhamdulillah. Kwa hiyo kwa adhana kidogo kunalia, inapigwa adhana. Kwa hiyo tungeomba serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan iangalie kwa jicho la tatu, kwa jicho sikivu, ili waboreshee watu wa methadone, ili yani iwape ajira, iwape ajira, kwa sababu vijana kama hawa wanakuwa wanakosa ajira kwa madawa ya kulevya. Wameshatumia muda mwingi sana, hawana kazi ya kufanya na hawafikiri, hawana focus za mbele. Kwa hiyo kwa serikali yetu ya Mama Samia ingewaangalia kwa jicho la tatu hawa watu ambao waona kufanya vizuri kunywa dawa za methadone wamemaliza, basi wangekuwa wanapewa kitengo cha kazi, au wangekuwa wanapewa kitengo cha kusimamia methadone wenzao kwenye vituo mbalimbali, wangetoa elimu, wangewatafuta kama hawa ambao walimaliza madawa wakawapa elimu watu wengine kuhamasika waje waache madawa ya kulevya, ili tuepukane na watu kwa vijana wengi watumia madawa ya kulevya. Hilo mimi naona lingekuwa ni jambo sahihi sana kwa serikali yetu na ni jambo zuri kwa sababu imeweka vituo kama hivi vya huduma vya methadone. Nchi zingine hakuna, ni gharama sana kuweka vitu kama hivi, lakini Tanzania imejiweza na inafanya kweli, inataka kweli wananchi wake wasitumie madawa ya kulevya. Kwa hiyo serikali tunajua inapambana, na inshallah na Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu Samia Suluhu Hassan azidi kupambana kwa hicho kitu cha hawa jamaa zetu, na watafutie kazi, awape kazi, kama ni kilimo ni kinini whatever, yani waangalie kwa jinsi nyingine, au sio Steven Seagal?
Sawa, uko sahihi na ukweli jinsi ulivyoongea itakuwa vizuri, na kweli kuliokoa taifa vile vile taifa unaliokoa kwa njia mbalimbali. Kwa mfano kama tunashukuru Methadone ipo hapa nchini ambapo haifanani na nchi za jirani kama vile South Africa. South Africa Methadone unaenda dukani unanunua ndio unapata huduma hiyo, lakini kwetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, serikali imeangalia kwa jicho la tatu, lakini iangalie tena kwa jicho la tatu mara tatu. Ina maana kweli kama alivyoongea Babu Sefu kwamba iangalie wale watu, je, wanapomaliza methadone wapi wanakwenda? Kwa sababu wengi nikiangalia kwa pale hospitali huwa wanamaliza, lakini kwa kuwa hawana pa kwenda wanarudi tena kule kule kwenye utumiaji wa madawa kulevya. Anaweza akarudi akakaa miaka miwili mitatu, siku mwisho wa siku mnamwona amerudi tena akiwa amezoofika, akiwa hana disciplina, mchafu, kachoka, hata kuoga aogi. Ina maana yani hivi vitu serikali iangalie, mtu anapokwendea kumaliza dawa, je, inampangia, ili ni ombi, lakini inampangia position gani ili kumpa mwendelezo na yule mtu kweli, kwa sababu ana nia nzuri ya kujiendeleza katika maisha, Ataona kwamba amepewa fursa na anaangaliwa kwa jicho la mara tatu. Ina maana anaweza akafanya kama vile ambavyo lile jicho linavyomtizama au yale macho yanavyomtizama. Kwa hiyo serikali kweli izingatie swala hilo, lisifanye tu kwamba eti wanapewa dawa alafu wanaachwa waende wanapokwenda. Asilimia kubwa sana uwaga wanaenda, lakini asilimia ndogo vile vile huwa wanarudi. Kwa hiyo endapo serikali itazingatia hili, ile asilimia ndogo itakuwa hairudi. Kwa hiyo itakuwa wote 100% wakimaliza dawa wanaenda kupata mfumo wa kuishi na jamii vizuri, kama tunavyopata mafundisho kutokana na elimu tunayopewa darasani. Inatakiwa tuwe karibu na jamii, tuhudhurie mambo mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ya Mama Samia kweli swala hili liangalie kwa jicho la tatu kweli, kuwazingatia wana methadoni, na maanisha walaibu. Walaibu ni watu ambao ukweli wengi wameingia katika madawa ya kulevya bila kutarajia, wengi wao. Kwa hiyo
Labda kitu cha mwisho cha kuongea na watazamaji wetu na wadau wetu wakubwa ambao wamekusaidia kinamna moja ama nyingine mpaka leo unaishi sehemu nzuri kama hii, unawashukuru vipi wadau wetu ambao wengi wanatuangalia kupitia mtandao wetu wa TikTok, wanatuangalia mtandao wetu pia wa YouTube, ambao YouTube tunatumia ni bab_safe.
Yeah. Under safe, yeah.
Alafu pia kwenye TikTok pia tunatumia ni bab_safe.
Underscore safe, yeah.
Je, unawashauri nini wadau wetu ambao wanaokutazama? Unawashukuru nini na unawaahidi nini kuwaletea kitu kingine cha Tanzania ambacho unachoishi kwa muda mfupi, yani ongea kwa kifupi kidogo,
Okay, asante. Kwanza napenda kuwashukuru watu ambao yani kwa kweli wameonyesha wameguswa na maisha yangu mimi, ambao kwa kweli mimi sina cha kuwalipa, lakini vile vile yani kwa mawazo yangu namuomba Mwenyezi Mungu ukweli wale watu ambao wameguswa na maisha yangu. Tazama hivi sasa leo niko chumbani kwangu, nina furaha, mgeni wangu ndo Babu Sefu ambaye ndo mgeni wa kwanza tu, hajaingia mgeni yoyote. Kwa hiyo hawa ni wadau ambao wamenizaa mimi upya. Ina maana kwa mimi mwenyewe kutokana sina ajira, sina biashara, nisingeweza kununua friji, nisingeweza kununua kitanda, nisingeweza kukaa kwenye chumba kama hichi. Kwa hiyo kwa wadau ambao waliguswa na swala hili na wakafikiria kwamba wanitoe gizani kule ambapo nilipokuwa naishi nalala chini ya matofali, ambapo jumba yani mpaka leo hata ukiliangalia hautamani hata kuingia ndani, hata kwenda kujisaidia haja ndogo hautamani. Na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu ukweli awape baraka, awape moyo wa imani, awaongezee na pale walipopungukiwa, na vile vile Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na waondolee mikosi na mabalaa yote. Yaani namuomba Rabi kweli awafanyie wepesi, kwa sababu hii leo mimi nikilala kwa kweli najiona binadamu, nalala sehemu nzuri ndani kama unavyoona tiles, kabati hilo hapo, tanda ili hapa, tanda ujue sio la kawaida hili. Ili tanda sijui analalia meneja, sijui wa bandari, sijui labda, yani ili tanda hili sio mtu wa kawaida huwezi ukalalia. Friji lile pale, jiko la gesi hilo hapo. Yani kwa kweli nawashukuru wadau wangu, Mungu awabariki na muendelee vile vile na msimamo wenu. Mmetoka kwa Steven Seagal. Steven Seagal atakuwa ambassador wa kipindi hichi endelevu cha maisha ya ugaibuni ambacho anakisimamia Babu Sefu, ambaye ukitaka kumkuta Babu Sefu ukiingia katika mitandao yetu ya jamii unapiga Bab_Sefu pale kwenye YouTube, na vile vile pale kwenye TikTok Bab_Sefu, lakini pale kwenye TikTok ukienda kwenye TikTok pale juu kuna kiboksi ambacho kimeandikwa YouTube, na pale ukikliki pale unakuta Babu Sefu maisha ya ugaibuni.
ya maisha ya ughaibuni?
Kwa hiyo unapata stori zetu. Kwa hiyo wadau, nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi ahera and dunia inshallah.
Amin, amin. Jamani, tutachokuja kufuata sasa hivi ni episode ya Tanzania ambayo maisha aliyoishi Tanzania Steven Seagal. Kwa hiyo tumetoa kipindi hichi kuwashukuru wadau mbalimbali, kuwashukuru serikali yetu pia kumweka kijana katika hali nzuri sasa hivi, yuko freshi na anakwenda muda wa mwisho kumaliza methadone.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo tunashukuru kwa watu wote Tanzania nzima, dunia nzima, Kenya, Uganda, Burundi, South Africa, Uingereza wakina Edi, Omani kwa kina Alhafsi, wakina Ahmedi, wakina Ahmed Alhafsi pamoja na Azizi wa Omani, tunashukuru kwa sapoti zenu pia.
Cape Town. Yeah.
Wakina Dazahara wa Cape Town tunashukuru pia kwa sapoti zenu.
Yeah.
Dada yetu Kuluthumu tunashukuru kwa sapoti yako kwa vitu vingi ambao mpaka leo stendi tunatumia hapa ni kwa ajili yako.
Yeah.
Dada yetu Kuluthumu ametuletea vitu vingi sana, wadau kama hao tunashukuru sana pia. Tunaomba wengine wajitokeze kama dada zetu kwa kina Kuluthumu, wakina Dazahara, wakina Azizi, wakina Ahmed, wakina Asha, wakina binti Ahmedi, watu wengi wadau wametusaidia, wakina Edi, watu wengi hatuwezi kuwamaliza kiujumla, na Wakenya ndio wanatupa sapoti sana.
Kina Asha, kina binti Ahmed, kina Bi Fatma, Wengi sana kweli kweli kabisa.
Wakenya wanatupa sapoti sana tena Kenya, yani si nisemeje, Kenya bwana, Kenya mashallah.
Kenya kweli. Kenya ujue sio kama Rwanda, sio kama Burundi. Rwanda ujue hatuna support hata mtu mmoja. Unakumbuka tokea tuanzisha kipindi?
Lakini Kenya big up sana watu wa Kenya sana, tunapenda sana watu wa Kenya. Kenya kweli nimeamini kwamba ni ndugu moja, ni jirani, ni ndugu.
Absolute. Yeah.
Tena tunaona Wakenya mna sapoti zaidi kuliko Watanzania, lakini Wakenya tunawapenda sana sana sana.
Kabisa kabisa kweli. Tunawapenda sana. Na unakumbuka wakati wa vipindi huwa wanatukaribisha tuende Kenya, tukatembee Kenya.
Kenya tukatembee sana, tutakuja Kenya inshallah, tutakuja Kenya coming soon.
Yeah, wanatukaribisha wanasema tunawapenda sana.
Mkituambia njoo, tutakuja Kenya inshallah, tunawapenda pia.
Yeah, inshallah. Thank you.
Goodbye, bye bye.
Bye bye.